Sasa nataka tujiulize baadhi ya maswali. Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema katika Qur'an, na ayat waisoma kila siku, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah hakuumba majini na watu isipokuwa wapate kumwabudu. Hilo ndio lengo, si ndio? Mtu akikwambia bana, nataka uende sokoni hapo kanunue nyanya, ukikosa lete vitunguu. Ukifika unaanza kuulizia nini? Nyanya, si ndio? Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Lengo sisi ni kufanya ibada. Lakini kuna mambo mengine ambayo na yenyewe yapo. Si vibaya ukasoma ukawa daktari, si vibaya ukawa engineer, si vibaya ukawa mwalimu, si vibaya ukawa ni fundi carpenter, si vibaya ukawa mkulima. Wewe ukifika duniani 99% wakati wako huko kwenye kilimo, huko kwenye ufugaji, alafu 1% ndio ubakisha katika, yani kama yule ambaye ametumwa nyanya akaenda kununua nini? Akaenda kununua vitunguu. Haina maana kwamba usifanye kazi, lazima ufanye kazi ili ule, sawa. Lakini malengo ni wewe ule au malengo ni mengine? Malengo ni wewe ule, wewe unatakana wewe ule, lakini malengo ni kumwabudu nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa basi, ili mtu asome elimu ya udaktari, wacha udaktari, udaktari una miaka mingi. Mfano mwalimu, kwa mwalimu mwenye degree moja anahitajia miaka mingapi kuanzia primary mpaka amalize degree yake moja? Miaka mingapi? Au hamjui miaka mliotumia kwenye kusoma? 10 na ngapi? 16. Huyu amesoma mpaka degree moja. Hivi mtu mwenye degree moja ndio msomi, kwa maana yani ndio amesoma amefika mwisho, au ni msomi wa kawaida kwa dunia sasa? Degree moja ni msomi wa kawaida. Si kwambia aliishia form 6 ndo kabisa, aliishia form 4 ndo kabisa, kama hayuko kwenye uwanja wa elimu. Lakini mpaka umalize form 4 miaka mingapi? 7 jumlisha 4, mingapi hiyo? 11. Kama ulisoma na chekechea inakuwa 12. Miaka 12 mtu kamaliza form 4, alafu kwenye elimu ya dunia bado ni jahil, si ndio? Bado form 4 bado ni mtu jahili, huwezi kusema utazungumza nini yani kwenye udaktari au kwenye uinjinia alafu umeishia form 4, utasema nini yani? Bado wewe ni jahil. Lakini miaka mingapi? Miaka 12 anasoma kitu ambacho sio lengo yeye kuumbwa hapa duniani. Hilo la kwanza, sawa. Lakini la pili, hii elimu kaeka nani? Wameweka watu kina Archimedes principle na wengineo, kwa mnazisoma kule. Yani yale mawazo ya watu kina Darwinism katika biology. Dunia imetokea wapi? The earth come from nowhere. Dunia haina sehemu imetokea. Mara mwanadamu alikuwa kadha. Elimu yote ya kuanzia primary mpaka chuo kikuu imewekwa na nani? Na binadamu, si ndio? Imewekwa na binadamu, ni mawazo ya watu ambao wanakosea na wanapatia, na ndio maana wanakosoana pia. Sawa? Msinielewe vibaya, sikusudii kusema elimu ni mbaya. Kuna kitu nataka mkifahamu hapo mbeleni. Kwa maana haya ni mawazo ya watu wamekaa wakatafakari, lakini ili uyasome na uyaelewe na uzingatiwe, wewe ni msomi katika hayo mawazo ya watu, ambaye pia sio lengo la wewe kuletwa hapa duniani. Unahitaji miaka mingapi? Ala akali 16 ufike degree ya kwanza. Sawa? Sasa tugeuze. Na wakati huo huo akatokea shekhe mmoja ambaye amesoma huko mpaka akamaliza PhD katika elimu yake ya qiraati wa tafsiri mathalan. Alafu akaja pale hospitali, ameingia yuko busy pale, amekuja kufanya surgery, nataka kuwapasua wagonjwa. Shekhe vipi? Mimi sijasoma, lakini udanganyi mambo ya daktari anishapitia pitia. Alafu nataka kumpasua mkeo kujifungua, utakubali? Hawezi kukubali, si ndio? Tugeuze sasa. Muislamu anajua kwamba lengo la yeye kuumbwa ni kufanya ibada. Hiyo ibada ili aifanye, anaambiwa jua kwanza, fa'lam, jua kwanza annahu la ilaha illa Allah, afu wastaghfir li dhanbi. Matendo yanakuja baada ya nini? Baada ya elimu. Elimu ambayo ni lengo la wewe kuumbwa hapa. Tunafikiana, tunafikiana? Tunafikiana. Lile ndio lengo la wewe kuumbwa. Elimu hiyo aliyeteremsha ni nani? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Elimu ambayo ina tafasili za kila kitu. Kule kwenye elimu hapa tulikuwa tunazungumzia elimu ya udaktari mathalan, au elimu ya nini? Hatujakwambia wewe uwe una elimu ya udaktari, uwe na uinjinia hapo hapo, uwe mwalimu hapo hapo, mtu wa geography, uwe mtu wa historia. Hatujazungumza hivyo.
Lakini elimu ya dini utakana ujue fiqh, utakana ujue nahwu, ujue sarfu, ujue balagha, utakana ujue usul fiqh, qawaid fiqhiyya, mustalah alhadith, ujue hadithi zenyewe na ulumu zake. Hayo yote utakana uyafahamu. Sawa sawa. Kwa hiyo ni elimu, pamoja na kama kuna baadhi wanawachuoni wamefanya jitihadi kuweka, lakini ni elimu ambayo zinahudumia elimu aliyoileta nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Elimu kama hii, lengo la wewe kuletwa hapa duniani na imeletwa na Allah, wewe wafikiri utasoma kwa miaka mingapi? Yaani ikiwa ile elimu ambayo sio lengo na imewekwa na watu yatoshe miaka 12 umefika form 4, wewe bado ni jahil, bado ni mjinga. Haya katika hii elimu ambayo ndio lengo na aliyeshusha ni Allah, na ile ulikuwa unasomea kitu kimoja, hii watakana usome yote. Yaani hamna habari kwamba masala fulani, bana hii mimi kitu mimi sijasomaga, hii nahwu mimi sijui. Huku katika dini hamna habari hiyo. Watakana kila kitu unafahamu kwa kiasi kile cha wajibu, unatakana wewe unajua. So unakuja aya unasoma au hadithi, sehemu ya kutia dhamma weka fatha, tatizo nini? Mimi sijasoma nahwu. Huku hamna hiyo. Kwamba kule utakapouliza mimi mambo ya uinjinia sijui, wewe niulize kuhusiana na mtu. Hapa katika elimu ya dini utakana kila kitu ukijue. Unahitajia miaka mingapi? Kweli ni kweli imetosheleza ile miaka uliompeleka mtoto wako miaka miwili mitatu akasoma madrasa, ndio imetosha ile? Ule umri ambao ulisomeshwa madrasa ulikuwa unaenda mkifika mapiga ngoma tu marukaruka, wenda wasinzia darasani miaka miwili, ndio imetosheleza kumjua Allah subhanahu wa ta'ala? Alafu rudi kule Umar, taallama al-Baqara fi 12 sanatan, amesoma suratul Baqara miaka 12. Alipomaliza alhamdulillah akachinja ngamia kwa furaha. Mwarabu huyo. Haya we Mwajemi mwenzangu na mimi ambaye tutakala tukuanzishe kwenye kaida kunun fatha bas kun hivyo, waanza huko, usome ujue kusoma Qur'an, usome lugha ya Kiarabu na matawi yake, usome elimu ya fiqh na elimu zake, sema na elimu zake kama kawaid al-fiqhiyya, usul al-fiqh na vitabu vyake, usome elimu ya lugha, sarfu, balagha, adab, usome elimu ya sira ya kumjua Mtume alayhi salam, ujue tauhidi. Miaka mingapi utahitaji? Kwa utaona hakuna uadilifu kwamba swala la dini watu wameona ni jambo la ziada tu, unaweza ukasoma soma mjanja mjanja ukaungaunga, hamna habari ya kuungaunga. Tutakuja kuyaona hayo inshallah baada al-maghrib, tukielezea hatua za usomaji kwamba watu watakana wakae chini wasome. Kusoma hasa, hakuna ujanja ujanja katika dini, kwa sababu huwezi kuleta ujanja ujanja kwenye ibada. Lazima ujue ibada yako mwanzo mpaka mwisho. Jambo hili likitokea nafanyaje, hili likitokea nafanya vipi. Kuna masala yatakutokea katika swala yako humo ndani ya swala, huwezi kutafuta fatwa pale, lazima uone jawabu. Na kesho kuna jingine na kuna jingine na kuna jingine. Ukizungumza ibada ya swala peke yake tu ina masail mengi, maelfu ya mambo ambayo yanaweza kutokea ukiwa katika uhai aliyokuwa anatekeleza ibada. Nani atakupa majibu? Sio kila kitu utapiga simu. Umekinzana na mke wako kule ndani, kuna baadhi ya mambo unaweza ukayafanya kama mwanaume, kumbe mdhulumu, uandikiwa dhambi. Sababu kuna mengine tunayachukulia kawaida. Kwa hiyo unaona hili litakuwa hivi tu, kumbe hukumu yake tofauti. Kwa hiyo Muislamu lazima asome na atoe umri wake. Kwa hiyo hapo ndio utaelewa yale maneno ya Imam Ahmad ya kwamba elimu ni kuanzia kuzaliwa mpaka kufa. Wale ambao hawana elimu watabakia kama wanyama, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, walaqad dhara'na li jahannam kathiran min al-jinni wal-ins lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaik kal an'am bal hum adall. Allah ameandaa moto wa jahannam kwa sababu ya wengi katika watu, kwa sababu wana nyoyo hazifahamu, wana masikio hayasikii, wana macho hayaoni. Je, ni viziwi? Hapana, wanasikia lakini hawawezi kusikia haki, wanaona lakini hawezi kuiona haki kwa sababu hawana elimu. Allah anasema ulaika kal an'am, hao ni kama wanyama, bal hum adall, bali wao wamepotea zaidi kuliko wanyama, kwa sababu mnyama yeye hajakalifishwa na sheria. Sasa wewe umekalifishwa na umepewa akili ya kufanyia kazi. Al-Hafidh al-Hakam akasema la sam'a la aqla bal la yubsiruna bihi wa fi as-sa'iri mu'tarifun kullun bi dhanbihim. Watu wajinga hawana akili, la sam'a la aqla, hawana usikivu, hawawezi kusikia haki, wala hawana akili ya kufahamu haki, bal la yubsiruna bihi, bali hawawezi kuona haki. Wa fi as-sa'iri mu'tarifun kullun bi dhanbihim, na katika moto wa jahannam kila mmoja katika wao atakiri dhambi yake, pale waliposema waqalu law kunna nasma'u au na'qilu ma kunna fi ashabi sa'id, na watasema lau tungekuwa tunasikia au tunafahamu tusingekuwa katika watu wa motoni. Je, walikuwa viziwi? La, walikuwa wanasikia lakini hawawezi kufahamu haki.
Yatazungumzwa hapo, utasikia nao wamezidi bana, kila kitu haram, kila kitu kadha. Unasikia lakini huwezi kuelewa. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya ujinga. Ndio pale utakaposikia mtu asema nyinyi mwasema kwamba jambo bid'a bid'a bid'a. Haya, mbona nyinyi mwakaa Dar es Salaam na mtume akuja kukaa Dar es Salaam? Ile la sam'a la aqla bal la yubsiruna bi. Kwa sababu ya ujinga watu hawazungumzii maisha ya kidunia. Hatuzungumzia almasalihul mursala, tunazungumzia dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, mambo ambayo ni ibada. Sasa kuna mambo mengi tu. Sheikhul Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab ameandika kitabu maarufu Nawaqidul Islam. Ziko ngapi ametaja? Ziko 10. Wanawachuoni wengine wanasema zinafika mpaka 400. Ile pale amefanya ni ikhtisar, amefupisha tu. Lakini ukifuatilia mambo ambayo yanaweza kumtoa katika Uislamu mtu ni mengi kuliko yale aliyoyataja pale. Lakini wako Waislamu ukimwambia nitajie mawili hajui. Lakini bado yeye ni Muislamu na anaamini ni Muislamu. Wewe unafikiri Allah alivyotuambia wala tamutunna illa wa antum muslimun alimaanisha nini? Na wala msife isipokuwa wakati mnakufa mfe na nyinyi ni Waislamu. Tushasilimu sisi. Ndio, kuna mambo ya kufanya akakutoa katika Uislamu. Kwa hiyo utakana uyajue. Sasa kujifanya kwamba kusoma si lazima, Uislamu unaweza ukaenda tu, hii ni sawa sawa. Lazima tupige mifano kama inavyoenda Qur'ani, mifano ya maanawia na hisia. Hivyo waonaje wewe? Watokee watu kama 100 hivi. Hawajawahi kusoma udereva kabisa. Sio mtaani wala darasani. Wajinga kabisa, yani mtu hajui kabisa kuendesha gari. Alafu akachukua mabasi kama 100 hivi ya Yutong Dar es Salaam pale Mbezi, wameingia dereva mwingine, dereva mwingine, dereva. Hawajawahi kusoma udereva. Hawajui alama za barabarani. Sawa sawa. Alafu na wengine wametokea kutanga kama 100 wengine, alafu wakaingia kwenye barabara. Wote hawajui alama za barabarani, hawajui kuendesha. Kitatokea nini hapo? Ni vifo na ajali. Si ndio? Sasa ikiwa ule udereva ule na kuendesha gari ni jambo ambalo wala halina maana hivyo katika maisha ya kidunia, hata usipolijua wala udhuriki. Sawa. Lakini ili uendeshe na udereva wako uwe mzuri na usihatarishe maisha ya watu, watakana usome. Sasa itakuwaje katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Wataka wewe muabudu Allah kwa sababu umezaliwa ni Muislamu na babako na mamako ni basi imetosha hiyo. Ushughulike wakati wote na kilimo, ushughulike na biashara, ushughulike na kazi yako, haujatenga wakati wa kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haiwezekani. Wala huwezi kumthamini Allah. Na ndio maana utakuta tangu uzaliwe mpaka leo, inawezekana hujawahi kulia kwa kusoma Qur'ani. Yawezekana, si ajabu. Inawezekana hujawahi kulia. Sasa utalia vipi na umjui Allah? Kumjua Allah si ile kwamba muabudiwa wetu ni Allah yuko juu ya ardhi, hiyo haitoshi. Ndio kuna maana kuna watu walikuwa wakiitwa al-arifuna billah, watu wanamjua Allah, ukweli wa kumjua, umsome, umjue kwa majina yake na sifa zake. Tawapa mfano rahisi. Mtoto mdogo aliyezaliwa bado, yani pengine ana miezi miwili, mitatu, minne, miezi sita, ukimpa shilingi 10,000 anaweza kachana tu, akachukua akatafuna chana chana. Kwa nini anachana 10,000? Na kati ni kitu cha maana? Kwa sababu ya ujinga. Hajui thamani ya nini? Ya ile 10,000. Lakini kesho nenda naye dukani nunua mandazi, kesho kutwa nenda nunua sukari, nenda tena nunua pipi. Anaelewa kumbe hichi kitu kina faida hii. Kuna siku ukitoa anaanza kulilia. Baada ya nini hapo? Baada ya kujua thamani ya 10,000 atalilia 10,000. Wewe baada ya kumjua Allah ndio utalia kwa ajili ya Allah. Lakini kama ukumjua Allah huwezi ukalia kwa ajili ya Allah. Ngumu. Bado unaweza kuona anaelia anajiliza. Watu wengine bana na wenyewe kujilizaliza. Wewe umjui Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hujasoma ayati zikitajwa zikisomwa hapo wafurahia kiraa cha imamu. Kumbe imamu anaweza kuwa azungumza habari ya moto hapo, watu watachomwa na nini, wewe mashallah imamu bana kiraa chake kizuri kweli. Allahu musta'an. Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa anasimama na aya moja usiku kucha. Aya moja mpaka asubuhi. Anarukuu kwa hiyo aya hiyo, anasoma aya hiyo, anarukuu hiyo hiyo peke yake. Usiku kucha asoma aya hiyo tu. Wewe unaweza ukisoma aya tano tu miayo mingi umechoka, kwa sababu huoni faida ya kile unacho. Na ndio maana sasa ukishika simu yako ukawa uko YouTube, uko wapi uangalia vituko vituko, basi unaweza kukaa macho mpaka saa 9 usiku. Upo tu pale. Mwisho wa siku adhana kumeadhiniwa alfajiri. Haya, hebu shika huo msahafu afu umalize masaa 3. Lisa halisi. Kila ukisoma miayo mara umechoka hapa. Unaweka. Haupati ladha, hautaladha na Qur'an. Kwa sababu gani? Jahal, ujinga. Sababu Qur'an imeteremshwa wewe uzingatie. Sasa unazingatiaje? Hauelewi hapa kumezungumzwa nini, hapa kumesemwa kitu gani? Na Sio kwa maana ile ukishasoma uko unajua lugha ya Kiarabu kwamba hapa imesemwa wa idh qala Ibrahim, na pindi alivyosema Ibrahim, rabbi arini kaifa tuhyil mauta, e Mola wangu nionyeshe namna gani unahuisha wafu. Sio kwamba yatosha hivyo, kuna vitu pale. Ukiendelea kusoma, ukisoma kama umesoma sarf utajua kwa nini hapa limetumika tamko hili, alikutumika hili. Umesoma balagha, kwa nini hapa alitanguliza kitendo akuleta jina. Kuchunga ule mweko wa maneno ya Kiarabu, maneno gani yazungumze sehemu gani, hayo yote yanachungwa. Ndio maana mtu akisoma analia, anatokwa na machozi. Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala ameandika kitabu Madarijus Salikin katika juzu 2, anazungumzia suratul Fatiha, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, juzu 2. Anaandika kitu gani? Lazima ushangae. Lakini nenda kafungua kitabu usome, uone anavyozungumzia tu Ar-Rahman Ar-Rahim imekusanya vitu vingapi. Alafu utafakari Ibn al-Qayyim akiwa anasoma suratul Fatiha, je, itakuwa ile taswira yake, mambo yanayomjia katika kichwa kama wewe au wewe wasoma tu Mungu wa rehema, mwenye kurehemu, umeenda. Yeye mwenye kurehemu pale Ar-Rahman dhu rahmatin wasi'a, itawakusanya almu'minin, itawakusanya almuslimin, itawakusanya mpaka makafiri wataingia hapo, wote wanapata rahma. Lakini Allah ni Rahim, ana rehema hasa maalum kwa ajili ya waumini. Sasa huwezi ukawa unajua Allah ni Rahim alafu wakati huo ukawa na stress kwamba maisha ni magumu. Haiwezekani. Unajua tu kwamba hichi ni kipindi, lakini Allah ana rehema maalum kwa ajili ya waja wake. Kuna vitu, yani vitu viko vingi ambavyo wale ambao wamesoma wana, sisi wengine ambao tunaanza tunajua jua vitu vidogo vidogo tu, na wale ambao hawajasoma kabisa tutajaza mwenyewe kwamba wako katika hali gani. Alimuhimu kwa maana elimu ni jambo kubwa, elimu ina sharaf, lakini ukitaka kumwabudu Mola wako haka ibadati, ukweli wa kumwabudu, basi utakana usome. Salafu walijua maana ya elimu na ndio maana hawakuchoka. Kuna baadhi ya watu wanasema mimi nimekwenda pale Pongwe bwana, wala hamna faida hivyo nilivyoipata. Wewe hata kama umekuja hapo unajua kuliko watu wote hapa, lakini unaweza ukasikia neno moja likawa ni faida. Si kwamba kila kitu kiwe kipya. Ndio maana Musa alayhi salam pamoja na utume wake, yeye ni nabii. Tumesoma maneno ya Sufiani hapa, hakuna kitu ambacho ni bora kuliko unabii. Lakini alipoambiwa na Allah kuna mtu ajua zaidi kuliko wewe, akasema la abrahu hatta ablugha majma' al-bahrain au amdhi huqub, mimi sitaacha kuendelea kwenda, nitaenda mpaka nihakikishe nimefika sehemu bahari mbili zinakutana. Sababu aliambiwa huyo mtu anayejua kuliko wewe yuko hapo. Ima nitakuta hiyo sehemu bahari zinakutana au nitamaliza muda mrefu katika kutembea, lakini sikubali. Kisa ambapo kuna mtu anajua kuliko wewe. Lakini yeye ni mtume, alikuwa anasema hata ajue mimi si mtume, inatosheleza. Wao wanakwenda Firdaus, kuna kitu zaidi ya Firdaus. Lakini akatoka hapo akatembea na mguu, hakukuwa na ndege, hakukuwa na gari, na mguu na Yusha yule kijana wake, wakatembea mpaka kwenda akakutana na Khadir. Akamuuliza aliyouliza mnayajua katika Suratul Kahf, yakapita yaliyopita, Musa akapata elimu aliyopata akaondoka. Lakini hakuridhika kwamba yeye ni nabii, alienda kusoma. Sasa wewe ambaye sio nabii wala sio mwana wa chuoni, ndio mwenzangu na mimi, haya kuringa kwa nini? Kujiweka kwa juu kwamba huwezi kuongezewa. Namalizia na maneno ya Imam Shafi, anasema la yasiru almar'u aliman hatta yata'allama amman huwa fawqahu wa amman huwa mithlahu wa amman huwa dunahu. Hatakuwa mtu mwana wa chuoni bwana mpaka ajifunze kutoka kwa mtu ambaye yuko juu yake kielimu, na ajifunze kwa mtu ambaye yuko sawa naye kielimu, na ajifunze kwa mtu ambaye yuko yeye kamzidi. Jifunze kwa mtu ambaye pia wewe umemzidi elimu. Elimu ndivyo ilivyo. Hakuna mtu ambaye ajua kila kitu, hamna. Wewe kaa jifunze. Ikiwa basi yote aliyosema ni marudio, utakuwa umefanya murajaa, si hasara. Kadhalika utakuwa umetajwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na malaika wamekuja wakashuhudia kwamba wewe uko katika vikao vya khairi. Hilo latosha, kafa bidhalika sharafan. Aqulu ma tasma'una walhamdulillah wa subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Jazakumullah.